Hello, kwa majina yetu Makopa, Dancing King. Leo nakuletea simulizi yetu tamu kabisa, sehemu ya pili ya Penzi la Mama wa Kambo. Okay, najua kwa afya utakuwa ni mzima, ila kama unaumwa pole. Baada ya Jofu kuwa bafuni na mama yake kuingia na kumkuta Jofu akiwa payo payo, na Jofu akachukua taulo kujiziba. Mama akaingia bafuni na kuchojoa kanga yake na kubaki payo payo, na pia kuvuta taulo la mwanaye Jofu na kumwacha Jofu yuko payo payo. Basi Zainabu huyu mama yake Jofu akamsogelea mwanaye, hali ya kuwa ni mama. Mama anamsogelea mwanaye karibu na kumwambia, Jofu, kiukweli nimeshikwa na hisia na wewe. Kiukweli nahitaji unitulize japo kidogo nafsi yangu, itakuwa asili yetu. Jofu kwa uoga akamwambia mama, tambua yule ni baba yangu, si ndugu yangu wala jamaa yangu. Baba yangu, yani nishie penzi moja na baba yangu? Mama, haiwezekani. Jofu, nakuomba, mimi nitakuwa asili yangu na wewe naomba iwe siri yako. Na ukiangalia wewe umeniona na mimi nimekuona na nimevutiwa kweli na kilungu chako. Mama, sema hivyo kweli Jofu, nimevutiwa na kilungu chako. Ebu mgambo, nipige, nipige utakapo. Mama unanichanganya akili, na kuomba usifanye hivyo. Mama akamsogelea tena Jofu, akamsogelea tena na tena, karibu kabisa na kufika mpaka kwenye kilungu, aliyekuwa anajua mlinzi ni mdogo na pia mwenye nyumba ni mkali. Akashika kilungu cha mlinzi na kuanza kukivutavuta huku kimadaha na kimahaba, hali ya kwamba anajua huyu ni mwanaye, na alimfanya Jofu kuganda kama kamwagiwa maji. Mara kwa mbali tunasikia hodi, kon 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 kon, mlango unagongwa. Mama alitaharuki na kutoka mbio bafuni huku akiwa na kanga moja tu. Jofu alipumua kwa pumzi kali huku akijiuliza maswali, leo kingetokea nini? Maana mama kashashikilia kilungu na hatimaye Jofu aliganda, yani alikuwa tayari kwa lolote litatokea. Si unajua tena ukiwa sehemu fulani, maana shetani kashasimama kichwani, yani ilikuwa hatari. Mama mpaka mlangoni, kufika mlangoni, kufungua mlango, oh, okay, muuza maziwa vipi? Safi. Niliagizwa na baba kwamba, na aliniambia nilete maziwa sasa hivi kila siku, maana ni muda mrefu sijaleta maziwa. Basi alinipigia simu kwamba nikuletee maziwa hapa kila siku. Sasa nimeona nikupitie tu leo ili nikuletee maziwa. Sawa, lakini sijaoda mimi. Baba alinipigia simu. Baada ya kunipigia simu akaniambia uwe unaleta maziwa nyumbani kwangu kila siku, maana mimi mwenyewe niko safari. Kumbe kakuagiza mume wangu. Yes, kaniagiza mumeo. Okay, sawa, kwenda ile chombo. Zainabu akaingia ndani na kupeleka chombo kwa muuza maziwa. Maziwa yakatiwa kwenye kijagi fulani hivi, kijagi cha nyumbani, nadhani unazijua vijagi vyetu vya nyumbani. Akaingiza kwenye kijagi, pia mama akaingiza ndani maziwa. Muda huo Jofu ametoka bafuni na kuingia chumbani kwake. Basi Zainabu akagana na muuza maziwa, akamwambia asante, na kesho nakuomba usilete mida kama hii, leta asubuhi, kwa sababu saa hizi tunatumia tena jioni, haya hayafai saa hizi kutumia mchana. Sawa, nimekuelewa. Muuza maziwa yule akaondoka taratibu, mguu mosi mguu pili. Mama akashusha pumzi. Mama yetu Zainabu, mama yake kufikia Jofu, shusha pumzi akiwa na kanga yake moja, akaamua kulock mlango. Najua kulock mlango wewe. Akalock mlango na kuchukua maziwa kuyapeleka kabatini na kumfuata Jofu chumbani. Yaani kisanga kumbe hakijaisha. Jofu alishukuru Mungu, kumbe kama maji ndo kwanza ndo iko nusu. Mama akamfuata Jofu chumbani na kufungua mlango na kumkuta Jofu akiwa tayari ameshavaa. Mama Kambo akamwambia Jofu, tayari hisia zishanishika, tayari kama mashetani yashanipanda, Sijui utaniambia nini. Jofu, mamangu, wewe ni mamangu. Siwezi kufanya kitu unachokitaka. Jofu, unajua kama mimi ni mama yako, si ndivyo? Mimi ni mama yako, si ndivyo? Basi nakuomba, itakuwa siri yetu. Nitakupenda, nitakutunza na nitakulinda. Pia nitalinda isili. Na kuomba unistiri mama yako, nimeshikwa. Jofu akasema, mama, nakuheshimu sana. Hata ladha ya kile kitu utachotaka nikifanye sitohisi. Nitakuwa nafanya kitu ambacho namkosea baba yangu. Mama Zainabu hakuridhika na maneno ya Jofu, akamsukuma kitandani. Akamwambia Jofu, chagua moja. Nipige kelele unanibaka, majirani waje niwaambie Jofu ulitaka kunibaka, ama ukubali kwa hiari yako kunipatia penzi lako. Mama, unanikosea. Mama akadondosha nguo yake, yani inamaanisha ile kanga aliyoivaa akaidondosha chini, akabaki sasa kama alivyo. Nadhani nikisema kama alivyo unanielewa. Akasogea mpaka kitandani na kupanda kwenye kitanda na kukaa kwenye miguu ya Jofu. Yani kama mwanaume uko umelala alafu mtu aje juu yako bwana. Yani kakalia kati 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 ya kilungu cha mlinzi na kumwambia Jofu, leo iwe isiwe, lazima unipatie ninachokitaka, kwa sababu nina hisia kali ambazo baba yako anatumia muda mrefu sana kualiko bila kutimiza haja zangu. Lakini mama, please, mimi ni mwanao na hiki nitachokifanya hakiko haitokuwa na tija na si kizuri kwa jamii wala kwako. Je, umeona kukiza haja zako ni kwangu tu? Zainabu akamwambia, ndio, kwa sababu nina hisia na wewe, nina hisia na wewe, nina hisia na wewe. Siwezi Jofu kusikiza maneno yako wala ngonjela. Yaani leo iwe isiwe, nataka lengo langu litimie. Basi mama Jofu aitwaye Zainabu akarudi mpaka chini. Kurudi mpaka chini, tukamwona ameingiza mkono getini, kuingiza mkono getini na kukishika kilungu cha mlinzi, halafu tunachoshangaa anakipeleka mdomoni taratibu. Anakwambia Jofu, niliganda, mama alikuwa anapekecha huku akiniangalia kwa jicho la madaha. Nilishindwa hata kuongea, nikajikuta tu namwangalia mama kwenye macho. Sikuongea chochote, ndugu msikilizaji. Moyo wangu ulikuwa unadunda kwa kasi, maana mama tayari kashashika kilungu cha mlinzi alafu kipo mdomoni. Kwa leo tuishie hapo, maana kesho kuna utamu zaidi. Je, Jofu baada ya kushikwa kilungu, je, hatafanya kile kinachostahili ama kitaendelea nini? Hapo sijui, ila Nesi ina majibu yote. Namba yangu ya simu ni 0685 100 158. Hii simulizi tamu kabisa inaitwa Penzi la Mama wa Kambo. Mimi nawapenda sana, endelea kusikiliza hii Penzi la Mama wa Kambo.